Mimi ni diwani, naitwa Paulo Edward Ngusa, diwani wa kata ya Nyakafuru. Ukurasa namba 1, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sasa nimepata sintofahamu kwa taarifa iliyosomwa hapa pamoja na makisio ya makusanyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yetu ya Mbogwe ni halmashauri iliyozungukwa na migodi zaidi ya 10. Lakini kwa taarifa ya jedwali hili sijaona sehemu ambapo imezungumzia mgodi. Wamezungumzia makisio ya makusanyo ambayo yako hapa milioni 100 na kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia migodi, tukizungumzia kilo moja uhalisia kwa bei ya leo asubuhi ni milioni 140. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taarifa hii kwa kweli kiuhalisia, kama tuna hofu ya Mungu, kulikuwa kuna sababu ya kuambia warudi waiandae upya ili itaje migodi tulionayo na makusanyo yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeanza kwa kusema bei ya soko la dhahabu ya leo. Kata ya Nyakafuru ni kata ambayo imezungukwa na migodi. Mgodi wa Nyakafuru, Mheshimiwa Mwenyekiti, siku chache ambazo zimepita hapa katikati umezalisha, kuna duara moja imetoa kilo 6, kuna duara nyingine imetoa kilo 7, nyingine ikatoa kilo 5 na nyingine ikatoa gramu 800. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni pocket ambayo imetoka peke yake, tofauti na migao mingine ya kawaida. Mpaka sasa migao ya kawaida inaendelea pale, kuna mifuko inauzwa 200,000, 300,000, 50,000 na mingine 20,000. Na pia katika mizunguko hiyo yote ya migawanyo, halmashauri yetu hukusanya mapato. Kwenye hizi hizi tu pocket ambazo zimetoka, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa fedha ambayo halmashauri yetu ya wilaya ya Mbogwe imekusanya, ukichukua uhalisia wa asilimia ambayo halmashauri tunapokea inazidi makisio yaliyowekwa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na Rais wa Jamhuri ya Muungano kila siku anasema tunapotaka kwenda kuijenga Mbogwe tuwe wa kweli. Kwa taarifa hii hakuna sehemu, Mheshimiwa Mwenyekiti, imezungumzia habari ya migodi iliyopo katika halmashauri yetu ya Mbogwe. Lakini nimeiona hapa nikiwa napekua pekua, kuna taarifa ya kuku, kuna taarifa ya wafugaji wa ng'ombe na taarifa ya wakulima. Kwenye kiini, kwenye mabilioni ya fedha haijasema tunaivuta Mbogwe kuipeleka wapi, tunapeleka mbele ama tunarudisha nyuma.
Ni jambo la ajabu. Mimi hii taarifa binafsi 80% sijaridhika nayo. Tumedanganywa.
Kwa majina naitwa Nicodemus Henry Maganga. Kikao hiki cha kamati kuu kimefanyika, wajumbe hawajapokea kabisa ripoti ya DC. Miradi mingi inavyoonekana imechakachuliwa. Ninaona kabisa Mbogwe tunaweza kuwa wa nyuma. Kwa maana hiyo namuomba CAG kwa kuondoa utata uliopo Mbogwe aje afanye uchunguzi, maana ripoti hii imeletwa kwanza, hakuna ripoti ya madini kwamba mapato ya madini ile service levy iko wapi, haionekani. Lakini vile vile kuna fedha zinazotumwa na serikali kuu, miradi imekuwa chini ya kiwango. Sasa sisi sio wataalamu, tunawaomba wataalamu wahusika wote waje Mbogwe waangalie miradi hiyo ili tuone ukweli uko wapi. Miradi hii kuna mradi wa maji, kuna stendi, kuna choo Lulembela pale kuna choo wamejenga wenye kiwango chake ni thamani ya milioni 3,220,000. Vile vile kuna stendi ya Lulembela pale, lakini vile vile kuna ujenzi wa mabarabara. Kwenye hii ripoti walioileta wajumbe wamejaribu kuhoji na ikaonekana kuna sintofahamu kubwa, maana hata kwenye miradi ya elimu kuna shule moja tuliwekewa milioni 400 ambayo na yenyewe kumekuwa na mvutano mkubwa. Aje afanye uchunguzi ili kuondoa mawimbi yaliyopo katikati ili tuweze kufikia malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo miradi yote imezungumziwa humu. Lakini vile vile kupitia hotuba ya Mheshimiwa Rais tarehe 16 Juni alisema awamu hii hatufanyi michezo, na vile vile kauli za rais zimekuwa zikijirudia, ukila pesa za serikali bora ule sumu. Sasa ninataka sasa Ionekane Mbogwe kwamba kama kuna mtu amekula zile pesa aonekane kama vile amekunywa sumu. Tusifanye kazi kwa mazoea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.